Sasa hawa Yanga wako vizuri. Kinachotakiwa kwenye huu mchezo, mbinu za Gamondi ndio zitakazoenda kuamua huu mchezo, sababu Gamondi anawafahamu Mamelodi Sundowns, ameshafundisha pale, anawajua, anajua wanaingia wapi, anatoka wapi.
Yeah, ashakupita pale.
Naamini mimi kipindi cha kwanza Young Africans wanapaswa kwanza kucheza kwa tahadhari sana, kutokuruhusu goli kipindi cha kwanza. Katika zile dakika 15 za kwanza, dakika 15 za kwanza Yanga wajilinde. 15 za pili kwa maana 30 Yanga waanze sasa wakianza kuona sasa kumbe wako kwenye mfumo wetu, waanze kupeleka moto. Lakini lazima hiyo mchezo uwe wa kushambulia kwa kushtukiza na kujilinda zaidi, sio mchezo wa kumwagika. Yaani Yanga hawataki kupishana na Mamelodi kwa sababu wanacheza mpira unaofanana.
Ndio.
Wote wanapenda kucheza kwenye flanks, sometime wanapenda kuchangaza pale katikati. So ni timu ambayo inafanana na Yanga kwa kila kitu. Mamelodi kucheza na Yanga sio kitu kigeni. Walishakutana katika michuano kwa kipindi cha nyuma kidogo 2002, 2001, na Yanga wakiwa Mamelodi wakiwa Pretoria waliibuka na sare ya 3-3.
Ndio. 2002, 2001.
Yaani hajashinda akiwa kwake. Mamelodi hajashinda dhidi ya Yanga akiwa kwake.
Ndio.
Kipindi hicho Young Africans sio ile, wameenda pale CCM Kirumba, ngoma ikaenda 3-2.
Ndio.
Mamelodi akampiga Young Africans 3-2 pale katika uwanja wa CCM Kirumba.
Mbili.
Lakini Mamelodi hajamfunga Yanga akiwa kule kwake Pretoria, South Africa kwa Madiba. Hizo ni rekodi, lakini zama zinabadilika. Ile Mamelodi ya kipindi kile sio Mamelodi ya sasa hivi.
Ndio.
Ile Yanga kipindi kile sio Yanga sasa hivi. Kwa nini? Kutokana na uwekezaji ambao Mamelodi wameweka kipindi cha hivi karibuni. Mamelodi wamekuwa na uwezo wa kusajili mchezaji kwa bilioni 9, bilioni 10 kawaida sana. Majuzi tu amechukua mchezaji kutoka Colombia pale bilioni 9. Wana mchezaji anaitwa Marcelo Allende bilioni 6 kutokea Chile. Wana wachezaji ambao wana gharama kubwa sana. Benchi la ufundi zaidi ya watu 26. Wanalipa kwa wakati na wanamwaga mzigo. Yaani Mamelodi ukizungumza ni kama timu, baadhi ya timu za Ulaya.
Yeah.
Yaani baadhi ya level fulani za timu za Ulaya. Kina Sunderland wale, sijui kina Leicester City ya Championship, kina Leeds United hawa, kina Sheffield United.
Leeds United. Yeah.
Wanaweza wakalingana kwenye budget, unaona bwana. So ni timu ambayo imejitafuta ikajipata. Alafu wazawa, asilimia kubwa wachezaji wao asilimia 80 hadi 90 ni wazawa. Wale wengine sana watu wa sehemu tofauti tofauti. Mfano Peter Shalulile kutokea Namibia, sio? Lakini wana wachezaji sasa kutokea Chile, Colombia na maeneo mengine. Ila wazawa wamewapa kipaumbele, wakawawekea uwezo, wakajipata na wameweka kila kitu sawa. Sasa wanacheza na Yanga ambayo pia imejitafuta. Yanga kipindi hiki ni Yanga ambayo imefanya usajili wa wachezaji wazuri. Wachezaji wao wazidi hawajawahi kufika bilioni. Yanga hawajawahi kusajili mchezaji kwa bilioni 1.
Ndio.
Lakini Mamelodi amesajili wachezaji hadi bilioni 9, bilioni 10, sio? Lakini Yanga hawajafikisha bilioni hata kusajili. Milioni 500, milioni 600, milioni 700. Aziz Ki milioni 700, sio? The rest kwenye milioni 500, milioni 400, milioni 300. Signing fee tu hawajafika hata bilioni.
Ndio.
Kwa hiyo unaangalia huo uwezo wa Mamelodi wa kifedha na quality ya wachezaji wao ni kitu cha tofauti sana. Wana uwezo mkubwa sana wa kufanya chochote kwenye michuano hii ya Afrika. Ahly alikuwa anatamba kwa muda mrefu sana na mpaka sasa hivi ndio bingwa wa Afrika wa mara zote.
Ndio.
Lakini Ahly wao wenyewe wanaumiza vichwa kwamba huyu Mamelodi anaenda wapi? Huyu Mamelodi anaelekea wapi? Maana Mamelodi kila siku ana improve. Msimu uliopita alishia nusu. Alikuwa anatakiwa yeye alikuwa anataka afike finali, ngoma ikakataa, akatolewa na Petro. Lakini alishia tu hapo kwenye akatolewa na Wydad Casablanca.
Akatolewa na Wydad.
Sasa unaangalia ni timu ambayo inafanya improvement kila muda, kila muda wanakuja. Sasa uwanjani ndio issue nyingine. Unaweza ukawekeza lidude likubwa ukawa unalipa wachezaji gharama nyingi, lakini unapokuja uwanjani unaweza ukaadhibiwa na timu yoyote.
Yeah.
Wale Mamelodi msimu huu wamepigwa na TP Mazembe Lubumbashi 1-0.
Ndio, 1-0.
Tena TP Mazembe unazungumza hiyo ndio imerudi msimu huu. Msimu uliopita walikuwa dhaifu la hali.
Ndio.
Wale Mazembe walipigwa na Yanga home and away.
Yeah.
Wamechezea kwa Mkapa 3-1, wakaenda kule wakapigwa 1-0.
3-1. Faridi Musa.
Faridi Malik Musa, kocha mkuu hayupo siku hiyo, unakumbuka?
Kocha mkuu hayupo. Ndio.
Alikuwa Nabi.
Kocha alika seti kazi.
Akawa kaze, Nabi hakuwepo, sio?
Ndio.
Nabi alisafiri kwao, eh? Sasa angalia Mazembe alivyopasuliwa msimu huu. Moise Katumbi akasema nataka niwekeze.
Ndio.
Ameleta wachezaji bado hajaleta ile quality anayotaka.
Yeah.
Lakini timu imepata Motisha, wachezaji wanalipwa kwa wakati, wameongeza wachezaji wachache sana, hawana tofauti na wachezaji wa msimu uliopita. Sasa Mamelodi kachezea pale na aliteswa teswa pale, anakutana na Yanga iliyompiga Shabib Real, anampiga Shabib Real wa jamaa wa CR Belouizdad goli 4 kwa Mkapa, wakamtoa.
Ndio. Ndio.
CR Belouizdad walimpiga Yanga 3-0 Algeria ugenini, kaja akachukua 4-0, Yanga ametinga. Yanga ameenda kucheza dhidi ya Ahly kule International Cairo International Stadium, wamefungwa goli kwa mbinde na Yusuf El Shahat.
Cairo.
Wakati Yanga wameubonda mpira kweli kweli, Pacome anatembea kule Misri, yaani unaweza kusema Pacome ndo mchezaji wa Ahly. Alikuwa anawapeleka kweli kweli.
Hapo Friji Bovu, Yanga wamekuwa wakipata confidence kutokana na kwamba tunajua wana a lot of quality, wakina Silino, Liende, Mudau, Teboho Mokoena kwenye midfield, wakina Mvala, wakina Kekana ni top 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 kabisa talent. Lakini sema kwamba katika mashindano mpaka hivi sasa ukiangalia Yanga kuna Pacome Zouzoua, ukitaja wafungaji bora wa kafu akitoa Sankara Karamoko mwenye goli 4 ambaye hayupo Afrika, yupo Denmark, anakuja Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki takriban goli kama 2 na assist anazo kutosha.
Yumo.
Kwa sababu kwa maana hiyo uwanjani kama unaona kama uwanjani kwa wachezaji Yanga walichokiweka kwenye score sheet na kwenye hata list ya assist wanaweza kabisa na Mamelodi, licha kwamba watu wengi sana wamekatia tamaa Yanga.
Kabisa. Watu wamekatia Yanga tamaa ni watu ambao hawajui mpira. Mimi nikwambie ukweli. Unajua watu wakisikia Mamelodi limechukua AFL, Africa Football League, piga sijui Ahly goli 5, sijui kafanyaje. Improvement yake uwanjani. Watu wanashindwa kuelewa kwamba kinachoenda kutumika pale uwanjani ni mbinu. Mbinu za kocha na wachezaji wake ndio zinaenda kuamua matokeo.
Ni Rulani Mokwena vs Miguel Gamondi.
Na yule Mokwena anamfahamu vizuri Gamondi kwa sababu Gamondi ndo alimwachia mikoba, yeye anajua. Alafu Gamondi amechukua timu akaenda kuitwist kidogo. Ile timu ya Young Africans ilikuwa ya Nabi, ilikuwa na ubora mkubwa sana.
Ndio.
Yeye akaja akaswitch baadhi ya nyota akaongezeka, ameondoka Maele.
Ndio.
Now no one remember Maele. Nani anamkumbuka Maele?
Kuna yani
Kwa nini? Aziz Ki anafunga. Amecheza mechi 10 na ngapi sasa? 17 ya ligi, sio?
ndio.
Tayari na goli zake 13 na assist kama 6.
Na assist kama 6
Wakati huo Maele msimu mzima amefunga goli 18 kwa mbinde, ilikuwa 17.
17.
Yeye na Saido kwa mbinde vibaya mno, na ile ya mwisho mwisho ndo alifunga kwa kulazimisha ili asipitwe na Saido sababu alikuwa anaongoza.
Mechi dhidi ya Mbeya City.
Sasa wewe angalia mtu ndo kwanza raundi ya kwanza tu tayari anaingia na mechi kama moja au mbili ana goli 13, ni top top. Amekuja kuwapa wachezaji wanasema amewaongezea wachezaji kujiamini, lakini pia kuna watu hawamzungumzii kocha wa viungo wa Yanga. Watu wasiojua mpira ule ubora wa Yanga hawamzungumzii kocha wa viungo wa Yanga.
Fitness coach
Fitness coach aliondoka hapa Helmi Guldich ambaye yeye ndo alikuwa mwamba Manuel Bambucha yule.
Tunisia.
Yule mtumishi alitengeneza kikosi kawa bora sana. Lakini watu wakasema anaondoka Nabi, anaondoka Kaze, anaondoka mwamba mmoja anaitwa nani yule Brazil.
Mpaka goalkeeper kocha makipa Milton Novi yule.
Kocha makipa Milton Nonev. Watu wakasema anakuja anaondoka sasa kocha wa viungo
Yeah.
Helmi Guldich anaenda Orlando Pirates. Watu aya, benchi limekuja jipya mzee. Ile pale kocha wa viungo, fitness coach wa Yanga anafanya kazi nzuri sana. Nimemwona Khalid Aucho anapasha. Khalid Aucho kaumia, lakini anapasha kuonyesha kwamba anautaka mchezo.
Aliweka ujumbe wake, the human can't heal like the lion can't heal like human.
Ameweka ujumbe Lion. Yes, kwamba yani Simba hawezi kupona, yes, kama binadamu.
Hawezi kupona kama binadamu.
Kwa hiyo Simba anapona mwenyewe haraka sana. So mwamba anaweza akarudi kwa namna ambavyo anafanya recover, yuko very quick kwenye kurecover namuona. Yanga wako vizuri. Mimi nachoamini Yanga anaweza kashinda hii mechi hapa kwa Mkapa. Mimi hapa najivua kabisa hapa kwamba wana mzee wa Friji Bovu na wapa Yanga kushinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nini? Yanga spirit walionayo sasa hivi kwenye upambanaji wa wachezaji wao haufananishi na mchezaji yoyote East Africa, sio Tanzania. Jihad ya mchezaji mmoja mmoja. Yule Pacome alikuwa yule Pacome alikuwa anacheza anaumwa.
Work rate yake
Mechi dhidi ya Shabib Real.
hata Belouizdad.
Hata si ndio Shabib Real ndio wao wenyewe.
Ah, wao umempa jina eh bwana.
Shabib Real, tamka majina vizuri.
Wenyewe mnawaita Belouizdad.
Shi Arabi Belouizdad Shabib Real alikuwa anaumwa Pacome. Sasa kwa sababu ilikuwa ni siku yake Pacome Day, brother ameingia akakichafua.
Sasa hapo Friji Bovu.
Sasa unaona spirit ya wachezaji wa Yanga.
Ndio.
Kama mchezaji anacheza akiwa anaumwa anakuwa kwenye ubora ule. Akiwa kwenye utimamu wake na kuaje. Na wapa asilimia Yanga anaweza kashinda hata goli 2 Pale kwa bila. Kitakachotokea kule Pretoria, Mamelodi kama wata revenge wao watashinda kivyao, lakini kwa Mkapa Yanga lazima aweke heshima. Yanga haji kupigwa hapa kizembe mzee, haiwezi katokea, kwa sababu mimi nawajua Yanga, upambanaji wao, spirit yao, work rate ya wachezaji, mchezaji mmoja mmoja. Kuna mchezaji tu pale anajilipua, anaweza sasa mimi najilipua nife kwenye hii mechi nishinde. Sasa unaipata hiyo spirit wapi? Ukiangalia wachezaji wa upande wa Simba majirani zao, wachezaji wanacheza kifadha sasa hivi. Yaani individually zaidi, Yanga wanacheza as a team. So Yanga nawapa nafasi dhidi ya Mamelodi, wanaweza kufanya jambo. Kitakachotokea Pretoria tutajua, lakini wanaweza kufanya jambo hapa.
Muongea sana juu ya Angel Miguel Gamondi kuja kukitwist kikosi. Japokuwa wahenga wanasema kwamba yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Lakini nataka tuzungumzie kitu kimoja. Msimu uliopita Yanga, nyota ambao walikuwa katika maeneo sensitive ndio ambao waliondoka, ni nyota important player. Faisal Salum kwenye midfield. Hakuna mtu asiyejua ubora wake wakati huo Yanga. Jumaa Shabani kwenye fullback ya kulia. Licha kwamba kulikuwa na Kibwana Shomari. Yannick Bangala anacheza kiungo wa kati, anacheza kama center back. Yani quality Fiston Kalala Mayele, mtu ambaye alikuwa anategemewa, lakini still Yanga wamewaachia. Na Jesus Moloko tusimsahau pia alikuwa namba nzuri sana, pia kaondoka dirisha dogo, lakini Yanga hii imeonekana ku maintain ubora wao. Wengi wakisema kwamba siri ya Yanga ni mhandisi Engineer Hersi Said.
Umezunguka we, mwisho wa siku kuja kwa engineer. Mimi last time niliwaambia watu ili Yanga itetereke waondoke wote. Yaani aondoke kocha, waondoke wachezaji, wamwachie engineer tu ili jengo. Yaani ili jengo wamwachie engineer tu. Aondoke Gamondi, wachezaji sijui nani, aondoke ili jengo ili. Shuti vizuri jengo bwana. Ili jengo abaki engineer Hersi Said. Kwa nini? Yule ni Florentino Perez wa Bongo.
Perez wa Bongo.
Kwa sababu anajua yule scouting anafuata nyuma. Yaani yule mfano akija maaje tu bwana kuna mchezaji fulani sasa fulani na yeye yuko hapo nyuma. Anaenda kuchukua yule Aziz Ki alikuwa anapambana na Simba na matimu mengine makubwa kina Azam, lakini kuna Waarabu huko kina Pyramid.
Na Azam na Waarabu pia.
Yanga wameenda pale ushawishi, wameenda hadi kwa mamake Aziz Ki, engineer. Wanakunywa gawa, wanapiga sukari pale, maisha yanaenda, wamemchukua pale. Kwa hiyo yule mwamba anajua kufuatilia nyuma wachezaji wake.
Wao hawataki kusajili chief of scout.
Na yeye mwenyewe pia amecheza mchezo. Hawezi hizo mambo. Kwa hiyo engineer salute sana kwake, ni mtu ambaye anahakikisha Yanga inafanya vizuri, lakini yeye mwenyewe pia mpira anacheza, yeye mwenyewe anajua wachezaji wazuri, yeye mwenyewe anataka mafanikio. Nikwambie kitu, ili engineer pamoja na GSM biashara ziende, lazima Yanga wafanye vizuri. Kama Yanga wafanye vizuri, watamuuzia nani jezi? Kama Yanga wafanye vizuri, nani atanunua godoro? Kama Yanga wafanye vizuri, leo maduka yale yatafanya biashara gani? Kwa hiyo Yanga akifanya vizuri, mashabiki tu anauza zake uwele mpunga na zami na kununua zangu jezi 40,000, 50,000, 60,000, na zangu kununua ligodoro mimi, shida ni nini? Mpapa ndenge nini? Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua mafanikio. Yanga ikifanikiwa, yeye pia anafanikiwa vipi pamoja kwenye upande wake pamoja na bosi.
Friji Bovu, umezungumza hapo fighting spirit ya Yanga Africans.
Yes.
Umesema haifananishwi na timu yoyote hapa East Africa.
Kabisa.
Je, hii milioni 10 ya goli la mama sio kwamba ita stimulate fighting spirit ya Yanga kuendelea kuiweka active zaidi?
Hii itaongeza kwa sababu kama kipindi kile mama alikuwa anatoa milioni 5, Yanga fighting spirit ikawa vile. Sababu Yanga ameanza kula milioni 10 mara baada ya kuanza kuingia robo ile ya kombe la shirikisho, nusu, anaanza kula milioni 10 10 mpaka final. This time kwenye robo finali ni 10 million. Na ile inaenda kwa wachezaji. Ile inaenda kwa wachezaji na benchi tu la ufundi.
Fungu hilo.
Ile ni fungu lao bana. Kwa hiyo akimpiga mtu goli 4 milioni 40. Wanagawana mahali wanaenda kupiga ubwabwa.
Bwana Friji Bovu, tusikuchoshe sana. Tusikuchoshe sana. Naomba sababu wazungumzie watani zao Yanga. Wana mechi tarehe 29.
Simba sina doubt nao kwenye michuano hii.
Unaweza ukasema ni kama godfather wa kimataifa Tanzania.
Kabisa kabisa kabisa. Hawa ndio waliofanya, walio motivate Yanga pia na wakafanya vizuri kufika robo finali. Sababu ingekuwa Simba wafanye vizuri, Young Africans pia angekuwa anachelewa. Ili maisha yaende lazima iwepo mtu anayekupa changamoto.
Yeah.
Hata kwenye maisha tu ya kawaida. Huwezi kukaa kwenye nyumba ya tembe alafu kuna mtu anajenga gorofa pembeni yako.
Ndio.
Hutaweza kuishi.
Yeah.
Ukiona mwenzako anajenga gorofa na wewe utaamua uweke chini uanze upya.
Ndio.
Sasa ndo kama ambavyo Yanga walikuja. Kwa hiyo Simba lazima wape hiyo, wao ndo godfather kwa hii michuano kwa hapa Bongo.
When it is come to CAF Champions League, Simba ni mtu mwingine kabisa. Kwenye ligi Simba anaweza akapigwa na Prisons, they don't care. Simba anaweza akafungwa na EF, they don't care. Akafungwa na Mtibwa, they don't care. Lakini wanapokutana sasa na vigogo wenzao, Simba ndo anakuwa mwingine.
Kwenye CAF Champions League.
Simba alikuwa bovu, wanacheza na AFL.
Yeah, AFL.
AFL Wanacheza na Ahly.
African Football League. Yeah.
Ahly ameshindwa kumpiga Simba kwa Mkapa, ameshindwa kumpiga kule Kwake Cairo International 3-3.
Kwake.
Sasa hii ni timu ya namna gani? Ni timu ambayo wachezaji wameimarika sana. Spirit ya wachezaji iko juu sana kwenye michuano. So kwa Simba nawapa asilimia kubwa kushinda hapa kwa Mkapa na kwenda kumkazia vile vile Ahly, kwa sababu kama aliweza kumkazia kikosi cha Ahly hakijabadilika mzee, cha AFL Ndio kile kile hata
Kile kile. Sana akiongezeka Abu Ali Mfalestina.
Sina na bado hajaonyesha jambo. Anthony Modeste anafunga funga kidogo, lakini bado hajawa kwenye ule ubora wa Borussia Dortmund. Lakini pia kuna mwamba mmoja anaitwa El Shahat, Yusuf Hussein El Shahat, lakini pia kuna Afsha, lakini pia kuna Emam Ashour na Kahraba, sio?
Yeah.
Lakini wachezaji wale hawajabadilika na hata uchezaji wao bado haujawa kama zamani wale Ahly ambao tulikuwa tumewazoea. Kwa hiyo Simba chini ya Abdelhak Benchikha wanaweza wakafanya chochote, kwa sababu Benchika alimfunga Ahly kwenye michuano ya Super Cup akiwa na USM Alger akachukua kombe, sio?
Ndio, akiwa na USM Saudi Arabia kweli.
Saudi Arabia, na wakati huo jamaa ana password yote ya Ahly. Kwa hiyo kinachomwangusha labda atakachomwangusha Abdelhak Benchikha labda ni kikosi cha Simba, lakini kwa namna ambavyo hii michuano ya ligi ya mabingwa na michuano ya CAF wanavyoifahamu inaweza kumuongezea kitu ukijumlisha na spirit ya wachezaji pamoja na mindset zao when it comes to CAF Champions League, kama ambavyo ilikuwa tu dhidi ya Wydad Casablanca, wamepasua hapa. Simba alipigwa kule akampasua hapa, anakuja Jwaneng kichwa kichwa, anakula chuma nne hapa. Sasa Chuma sita, unaona nataka kupunguza.
Chuma sita.
Sasa lazima uone hawa ni watu wa namna gani wana kipindi ambapo inakuja michuano ya kimataifa. Kwa hiyo na hapa Simba nafasi kubwa msimu huu huenda wakaipata hii hatua ya nusu fainali kwa sababu kikosi chao ndo kile kile, ndo kile kile, hakijabadilika sana. Na waona Simba wanaweza kaenda nusu fainali.
Bwana Friji Bovu anawaona Simba wakienda hatua ya nusu fainali.
Ndio kabisa, ya naona sababu Saido mkongwe.